Hii gari imejaza sana. Sasa hapa tukiangalia kwenye hii gari abiria mmesimama abiria 13. Kwa hiyo nyie mliosimama hata mkipata changamoto yoyote, yani nyie hamtambuliwi kama, kwa sababu unatambuliwa ulikuwa kwenye gari gani. Sasa abiria 13. Mimi siwezi kuvumilia hiyo. Cha kwanza unapaswa kujua haki yako kama abiria. Kwenye hii gari kuna namba pale, sijui zipo, kuna namba pale ambazo hizo namba unatakiwa mtoe taarifa. Sasa mama na mtoto wako umesimama, hata sijui unaelewa nini kuhusu safari. Unaelekea wapi mama? Unaenda Mwanza ukiwa umesimama.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Ismail Ahmad Mkaima, ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani.
Ni kitendo sana abiria kuzidi ndani ya stendi. Yaani abiria unapandishwa kwenye gari ambayo haina siti na askari wako hapa nje, unashindwa kuja kutoa taarifa. Sasa je, taarifa zingine utatoa huko njiani? Dereva akiovertake vibaya utasema wewe? Kama sasa hivi wewe unaenda Mwanza, unatoka hapa Kaliua, hauna siti na kibanda cha askari kile pale na sisi tuko pale nje, unashindwa kuja kutoa taarifa. Je, unajitendea haki kweli? Eh? Wewe unasafirishwa bure au umelipa pesa yako? Si mmelipa pesa? Kwa hiyo hiyo pesa ya kwako mwenyewe uliyotafuta kwa shida, sasa hivi inakuja kukutesa tena. Umeteseka kwenye kutafuta pesa, unateseka kwenye kusafiri, yani kwenye kuitumia pesa yako tena unaendelea kuteseka. Hivi ni sahihi hiyo kweli? Haya, abiria wote ambao hatuna siti twende chini. Abiria wote ambao hamna siti, teremka chini.
Mimi kwa majina naitwa Stella Solo Zumba na ni mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani wa mkoa wa Tabora. Tumekuwa na zoezi letu la abiria paza sauti. Tunaona kama ni imekuwa na mafanikio makubwa na ina mwitikio sana. Sisi ni watoaji zaidi wa elimu na kuripoti. Lakini katika utoaji wetu wa elimu tumegundua vitu vingi sana. Ujazaji wa abiria. Kuna gari moja imejipakia abiria, imezidisha abiria 13. Namshukuru sana DTO hapa, tumeshirikiana naye, amewashusha wale abiria akawatafutia usafiri mwingine. Na abiria hao walikuwa wanaelekea Mwanza. Ina maana wanatoka hapa Kaliua kwenda Mwanza wakiwa wamesimama.